Wasikilizaji na watazamaji wa Star Extension Media MOBA News, ni wakati ambapo tunawakaribisha kusikiliza taarifa habari kwa lugha la Kiswahili. Msomaji wenu Isidoro Kashuru, na kwanza ni mtasari wake. Tribunali ya Mahakama Kuu jijini Kalemie imeanzisha siku hii ya Jumanne Julai 24 kusikiliza kesi baina kadhaa hadharani ndani mwa tarafa la Moba. Afisa mkuu wa polisi Kanali Emmanuel Chenga ametupilia mbali maneno maneno yanayotandaa mjini Kirungu kwamba kesi inayomkabili kiongozi wa shirika la Mimo Gildard Ngoy Kiwelewele ni njama iliyopangwa na askofu mshukiwa huyo pamoja na viongozi wengine serikalini ili kuwasaliti mapadre ambao wanazozana na askofu huyo wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Kalemie Kirungu. Viongozi katika serikali ya tarafa wanaendelea kuwatolea mito wanamgambo katika maeneo ya vijiji ambao wanamiliki bado bunduki za serikali wazisalimishe, hivyo kuthibitisha kurejesha utulivu vijijini humo. Habari kamili. Tribunali ya Mahakama Kuu jijini Kalemie imeanzisha siku hii ya Jumanne Julai 24 kusikiliza hadharani kesi baina kadhaa za wafungwa walioko katika gereza kuu la Moba. Kazi hiyo inaandaliwa na shirika la Save Congo ambalo ni shirika linalozamiana na shirika la wakimbizi duniani UNHCR ikihifadhiwa na GSS ya MONUSCO. Kesi 32 zinasubiriwa kutatuliwa kwa kipindi cha wiki nzima toka Julai 23 hadi 30. Kesi sita inahusiana na ubakaji wa ngono imepewa kipaumbele. Kabla ya kuanzishwa rasmi kazi hizo, mkuu mwenyekiti kwenye tribunali kuu ambaye anaendesha kazi hizo ameitisha umma kufika kwa umati ili kusikiliza mwenendo wa kesi hizo. Simplice Lubaba Shimbi anasema
Il y a 32, 32
kesi 32 zinazosikamana na tribunali kuu itatatuliwa muda wa siku 30. Tunawaitisha umma kuja kufuatilia na kusikiliza namna gani kesi hizo zinaendeshwa, kwani kwa mara kadhaa wanakuwa wakilaumu mwenendo wa utatuzi. Ndiyo inapashwa umma kuja kushiriki.
Ils peuvent venir suivre les audiences et qu'ils voient comment les audiences se déroulent.
Miongoni mwa kesi nyingi za wafungwa katika gereza kuu la Moba zinahusiana na ubakaji wa ngono, uporaji na mauaji. Afisa mkuu wa polisi Kanali Emmanuel Chienga ametupilia mbali maneno maneno yanayotandaa mjini Kirungu kuwa askofu amepanga njama pamoja na kiongozi wa shirika la Mimo Gildard Ngoy Kiwelewele na viongozi wengine serikalini ili kuwachafua mapadri ambao wanazozana na askofu huyo wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Kalemie Kirungu. Kanali Chienga alisema watu wasiingilie kati swali hilo ambalo amesema kuna ushuhuda wa kutosha kuhusu njama ya kutaka kuuawa askofu huyo Jean Christopher Amade Aloma.
Tuko na telefone za Monsieur l'Abbé Cyprien na watu wote walipanga, mambo yote iko ndani. Ni kusema kwa kusema Gildard alipanga kwa kusaliti na njama za polisi, hiyo ni uongo mtupu. Alipana detail kadiri mambo ilipitika na preuve zingine ziko ndani ya simu ya Monsieur l'Abbé Cyprien, na kuna watu wengine tutaendelea kufunga.
Mzozo huyo kati mwa mapadri na askofu katika dayosisi ya Kalemie Kirungu umedumu tangu amefariki Askofu Dominic Kimpinde, huku maoni ya walio wengi wanawataka viongozi wakuu wa kanisa hilo kuingilia kati ili kutatua, na hata Papa wa Roma anahitajika. Viongozi katika serikali ya tarafa wanaendelea kuwatolea mito wale wanamgambo katika maeneo ya vijiji ambao wanamiliki bunduki za serikali wazisalimishe, hivyo kuthibitisha kurejesha utulivu vijijini humo. Mito hiyo inaendana na mpango wa serikali kuhamasisha wakazi dhidi ya usalama. Miezi miwili imepita, viongozi wakuu wa wanamgambo wamejisalimisha wenyewe mbele ya viongozi kufuatia mito hiyo ya amani, kama anavyosema mmoja wao Mali.
Na ninasema napatikana hapa ndani ya territoire, natafuta amani, na hivi kweli tunakuwa mwamani. Sijui ile mambo yote ilikuwa inatuelekea ya kusema kama so banafanya hivi banafanya hivi, ile ilipatikana kuwa zambi, maana sisi tulijua kazi tulifanya na tunaisha, na mpaka hivi sasa kunakuwa ni wazazi kuwatafutia huru ya kwa barudie kuhusu nini matatizo yote tuko nayo ndani ya migini.
Ipate kuisha kuhusu kupitia nini? Kupitia bazazi ba wetu ba grand chef kurudia. Na hapa tunachunga ni siku bapange ya yeye grand chef kwa kumsindikiza kumufikisha mali pake. Basi hiyo population yote ya Moba, sina mengi sana zaidi ya kuongea, na misalimu tu mwe pote. Ni mimi mali mwenye nasalimia bazazi bote batarafa ya Moba. Iya population ye ya kwangu Mpapilwa, Kibondo, Luike, Lusaka, Kalimba, Kaya, Kasanga, bote tunabasalimu. Sisi tunapatikana hapa. Vigundi hivyo njo tunakuya hapa, ni mahakama ya kuvunja. Binavunjwa kabisa, manake hakutakuwa mmoja mwenye atapatikana mwa hiyo shida tena.
Kwa mara kadhaa inaelezewa kuwa vikundi hivi vya wanamgambo katika tarafa vinashawishiwa na wanasiasa. Hadi sasa wanaendelea kutafutwa kiongozi wao Mutono ambaye amekanusha kujisalimisha. Unaendelea kusikiliza taarifa habari kunako Star Extension Media, MOBA News. Mpasuko mkubwa umezuka kati mwa viongozi wa serikali ya tarafa kuhusiana na matumizi ya nyavu haramu katika ziwa Tanganyika hii leo. Viongozi wa serikali ya tarafa wamelalamikiwa kukumbwa na kasfa la rushwa kuhusu kivuvi haramu na wengi wao wakiwa wamiliki wa nyavu hizo haramu. Toka mwaka wa 2009 ambapo nyavu haramu imeanza kuingia ndani mwa tarafa la Moba hadi leo kuna maoni tofauti miongoni mwa umma, wavuvi wenyewe na viongozi wa serikali. Miezi miwili zimepita, wanajeshi wa maji wamefyatua risasi kuwatisha watu wanaohusika na msako wa nyavu hizo zisizokuwa halali. Pamoja na masuala hayo ambayo yanazua mpasuko hasa kati mwa viongozi wa serikali, swali ambalo afisa mkuu wa polisi Kanali Emmanuel Chenga amesema kusitishwa na kuambia wanahabari wasijaribu tena kumzungumzia Sali kuhusu nyavu haramu.
Watu wa File Maya wako pale wanafunga njia. Kwa nini kupiga risasi? Kwa kutosha barricade pale ifo kupiga risasi, kutosha muti, ijapokuwa kuna resistance yoyote. Mimi mambo ya File Maya, usalama ndiyo ya lazima. Banaua chef, banaua batu, lakini inakuwa kama File Maya inakuwa sijue kitu gani kia special. Nasema hivi tena, narudilia kwa sauti kubwa. Mimi kama kamanda wa polisi, siku nyingine usiniulize swali juu ya File Maya. Nilifika Moba, nilikuta File Maya. Nilichoma plus de 40 File Maya. Nilienda wapi? Leo unakuta banafunga File Maya, unatafuta kuzilienda zionekane. Alafu kwa nini? Ni kusema narudilia tena, siku nyingine hapana kuniuliza swala juu ya File Maya. Kwa kuwa mimi sitafunga File Maya. Naisema mbele ya press.
Bado maswali kuhusiana na kivuvi haramu katika ziwa Tanganyika eneo hili yanabaki bila jibu kama kivuvi hicho kitasitishwa, ingawa azimio la serikali ya jimbo la Tanganyika nambari 10004 ya Februari 17 mwaka 2006 kwa lengo la kuimarisha ulinzi wa samaki na mazingira ya maji, ukingo wa binadamu, kwa inathibitisha samaki wanaovuliwa na nyavu haramu ina sumu kali inayosababisha ugonjwa wa kansa na hata watu kufariki dunia. Watu 30 waandishi habari na watetezi wa haki ya binadamu wanashiriki mafunzo dhidi ya uandishi habari na utetezi wa haki ya binadamu. Mafunzo hayo yanaandaliwa na sekta ya haki ya binadamu ya MONUSCO kwa lengo la kuzidisha kiwango kwa namna ya kukusanya habari wakati huu wa michakato ya uchaguzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nukta muhimu kuhusiana na haki ya waandishi habari na wanaharakati wa kutetea haki ya binadamu imezungumziwa katika mafunzo hayo. Wakati mkufunzi wa semina hiyo akiwaitisha wanahabari na wanaharakati wa kutetea haki ya binadamu kuheshimu mikataba inayowaamuru kufanya kazi hizo, hivyo kuepusha vinyume wakati huu wa maandalizi ya machaguzi nchini DRC. Kwa mujibu wa kalenda Tume Huru ya Uchaguzi CENI, uchaguzi utafanyika Disemba 23 mwaka huu. Na huo ni mwisho wa taarifa habari. Kwa kumaliza, huwapa tena muhtasari wake. Tribunali ya Mahakama Kuu jijini Kalemie imeanzisha siku ya Jumanne Julai 24 kusikiliza kesi baina kadhaa hadharani ndani mwa tarafa la Moba.
Afisa mkuu wa polisi Kanali Emmanuel Chenga ametupilia mbali maneno yanayotandaa mjini Kirungu kwamba kesi na mkabili kiongozi wa shirika la Mimo Gildas Ngoy Kiwelewele ni njama iliyopangwa na askofu mshukiwa huyo pamoja na viongozi wengine serikalini ili kuwasaliti mapadri ambao wanazozana na askofu huyo wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Kalemie Kirungu. Na viongozi katika serikali ya tarafa wanaendelea kuwatolea mito wanamgambo katika maeneo ya vijiji ambao wanamiliki bado bunduki za serikali wazisalimishe, hivyo kuthibitisha kurejea utulivu vijijini humo. Msomaji wenu Isidore Kashulwe, nikiwashukuru Chifu Mkuu Atanazi Mukea na coordinator manager Christian Bjorgen na wote waliosikiliza habari zetu. Kwa heri.